Kwanza 29:12 Biblia inasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Haleluya! Utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Haleluya! Nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Sikiliza haya mambo machache. Jambo la kwanza anasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu. Amen. Unataka utajiri, unatafuta kwa Mungu. Haleluya. Unataka heshima, inapatikana kwa Mungu. Sikiliza, hili ni jambo sijui kama watu wanalielewa, lakini kweli ukisoma Mithali 8, Mithali ni 8:17 pale anasema ninawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Katika lile neno pale kuna mambo matatu makubwa tunayaona: utajiri, haki na heshima. Na katika maisha yetu mwanadamu anatafuta mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo mangapi? Jambo la kwanza, utajiri. Ndio maana unafanya kazi, ndio maana unafanya biashara, ndio maana hata wakati mwingine mtu anaenda anaiba, anafanya chochote ili apate nini? Utajiri. Ingekuta tutafuti pesa, sidhani kama watu wangekuwa wanafanya kazi. No, utajiri. Lakini jambo la pili mwanadamu analotafuta ni haki. Ndio maana kuna majeshi, ndio maana kuna polisi, ndio maana tuna sheria kama kuna beti pale, ndio maana tuna vyombo mbalimbali, ndio maana tuna madawati huko yamehamia shuleni sasa hivi, yamehamia polisi. Okay. Tumeelewana eh? Haki. Ndio maana ukimgusa mtu sasa hivi, naenda kutafuta haki yangu, naenda kutafuta nini changu. Ni kitu cha pili cha msingi ambacho mwanadamu anatafuta. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho mwanadamu anakitafuta na anakipenda sana ni heshima. Ni nini? Ni heshima. Hebu tuangalie ile kanuni ya mkopaji. Wangapi hapa wameenda kukopa? Najua hata wasikilizaji wangu huko kuna ambao wanakopa pia. Kuna watu wajanja sana katika kukopa. Wanapoenda kukopa wanaanza na majina. Kamanda, brigadier, boss, captain, mheshimiwa. Sasa kuna mtu ukimsifu utumii nguvu kubwa kumkopa. Tuko pamoja? Kesi nyingi kule nyumbani wakina baba wanatafuta heshima. Ndio mheshimiwa pale ukaenda nyumbani mke wako akakusalimia kwa kupiga magoti. Yes daddy. Unaweza ukajikuta jamaa tumii nguvu kubwa kutoa wale, tanatoa. Heshima. Mwanadamu anapenda nini? Heshima. Hebu msifu jirani yako uone kama hajabadilisha mwendo. Anapenda heshima. Anapenda nini? So hayo mambo matatu yote yanapatikana. Amen. Kuna kitu kimoja ambacho watu hawajui. Kila kitu kipo hapa. Kila kitu kipo hapa. Amen. Kila kitu kipo hapa. Amen. Unapotumia nguvu kubwa kutafuta utajiri, kama haujaanza kudukua kwanza hapa hivi, au unachemka, labda upate. Maana kuna watu wengine, kuna tofauti ya kubarikiwa na kupata. Kuna tofauti ya kufanya nini? Ya kubarikiwa na kupata. Wewe ulioko hapa nataka ubarikiwe.
Amen.
Na msikilizaji wangu anayesikiliza wakati unataka abarikiwe. Amen. Kupata mtu anaweza akapata, akaiba, akaua, akafanya hii, akapata. Lakini sisi tunataka tubarikiwe. Amen. Mungu atupe baraka zake, utajiri wake ni saa ya tumaini jema. Haleluya. Amen. Amen. Sasa ni kwa nini Mungu anamwambia Suleimani, umetaka akili lakini nakupa utajiri? Unajua ni sawa. Suleimani akamwambia Mungu, mimi nipe hekima. Nipe hekima. Mungu akasema sawa, hekima nitakupa. Hekima nitafanya nini? Lakini kuna kitu alimuongezea hapa ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza 11 na 12 pale anasema, naye Mungu akamwambia Suleimani, kwa sababu neno hili lilikuwa moyoni mwako, wala hukujitakia mali Wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa. Sikiliza anavyomwambia, basi hekima na maarifa umepewa. Ehe. Nami nitakupa mali na utajiri na utukufu. Anamwambia basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali, utajiri na utukufu. Mali, utajiri na utukufu. Ni kwa nini Mungu anamwongezea Sulemani hivyo? Hebu tuchukue mfano huu, tuchukue mfano huu, tuchukue mfano huu. Kwa nini Mungu anamwambia Sulemani na kuongezea mali? Hivi kwa mfano ukawa na akili kabisa, alafu unavaa suruali imechanika hapa, unazungumza Kiingereza kizuri kabisa kama cha pale hapo, alafu hauna chakula, hauna nini? Tuko pamoja? Una hekima, unatatua mambo yanaenda vizuri, lakini unatembea kilomita nyingi, labda kwenda kanisani hata kilomita 50 kwa miguu. Mungu akamwambia Sulemani, ni kweli hivyo nakupa, lakini mali, utajiri na utukufu nakupa.
Amen.
Mungu alijua kabisa kwamba utajiri una sehemu yake kwa mtakatifu pia.
Amen.
Utajiri una sehemu yake kwa mtakatifu pia. Amen. Kuna watu leo wako mbali wanasikiliza hiki kipindi.
Amina.
Tumeelewana?
Amen.
Tumeweza kuwafikia kilomita nyingi mikoa mingine. Tumeelewana?
Amen.
Kazi ya pesa.
Amen.
Kwa hiyo atafunguliwa leo, anaweza akaja hapa asije, lakini huko alipo akamtukuza Mungu. Sehemu ya pesa katika ufalme wa Mungu. Tuko pamoja? Hebu niambie, uko ibadani unaimba, Dorcas pale anaimba, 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 mara anapigiwa simu ya kodi ya nyumba, lazima upako utakata. Utakata tu, tukubaliane. Lazima upako utakata tu. Au ndio hapo ninaabudu nasema pepo toka, pepo toka, pepo toka. Alafu ndio hapo nje namuona mwenye jengo. Isaya 30:15 nasema nguvu zenu zipo katika kutulia. Issue ipo kwenye kutulia tu. Na mengine mengi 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 yanayohusu utajiri. Tukisoma hapa maandiko yanayohusu utajiri, tutaanza leo, tutamaliza Ijumaa jioni, alafu utaenda utakula, utarudi tena tutaendelea. Sasa mambo machache ambayo ninataka ya kusaidia siku ya leo. Hebu tuzungumzie kidogo kwa habari ya uhitaji na umaskini. Uhitaji na nini? Na umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kina chanzo. Kila kitu kina nini? Kina chanzo. Tusome Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4. Ukiweza kuandika utaandika, alafu kasome nyumbani kwa ajili ya muda, kwa sababu pia nataka tuende kwenye maombi. Biblia inasema lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Kuna mambo machache. Jambo la kwanza ambalo tunakutana nalo hapa kwa habari ya uhitaji na umaskini, Biblia inasema hawatakuwapo masikini kwenu. Mwambie mwenzako hawatakuwapo masikini kwenu. Mwambie kwa sauti, hawatakuwapo masikini kwenu. Mwambie tena. Wanaanguka wanajikuta wako pale pale. Wako, wapo, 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 wapo. Wapo. Ya, wapo. Na najua wengine pia wamekuja hapa kwa ajili ya maombezi hayo. Ehe. Sasa ukiona kwamba upo pale pale miaka yote, mtaji wako uko pale pale, haupandi haushuki, uko pale pale miaka yote, uko pale pale, au unaenda unachukua pesa mahali ili ubusti mtaji, unaanguka. Jua tayari roho ya kufisha imeingia kwenye eneo la uchumi. Hapo yabidi.